العزيز الحكيم. أقول بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وأصلي وأسلم على حبيبي سيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم صلاة يخرجنا بها من ظلمات الوهم ويكرمنا بنور الفهم ويوضح لنا ما أشكل حتى يفهمه، إنه يعلم ولا نعلم وهو علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فيا عباد الله ويا أيها المؤمنون الكرام، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وطاعته، فعلينا وعليكم بتقواه حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الناس، عليكم بالتدبر والتفكر والتفكر فيما جاء في القرآن الكريم، حيثما قال ربنا تبارك وتعالى لنبيه Muhammad صلى الله عليه وسلم: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anayetuneemesha kwa kila aina ya neema. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuneemesha kwa fadhila zake na mapenzi yake makubwa, akatukusanya katika pahala hapa patukufu katika muda huu mtukufu, pahala na wakati ambapo yeye Subhanahu wa Ta'ala haridhii kamwe katika siku kama hii ya leo, muda kama huu, kumuona yoyote katika waja wake baada ya adhana tuliyoisikia akawa ni mwenye kujishughulisha na jambo lingine. Ni haki yetu tukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhana imetukuta pahala ambapo Mwenyezi Mungu anataka kwa ajili ya kushughulika na lile ambalo ameliandaa tulishughulikie katika muda kama huu. Ni haki yetu tukasema alhamdulillah. Na pia nachukua nafasi hii kumswalia na kumtakia baraka tele kipenzi chake na kipenzi chetu sote, mtume wake wa mwisho, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana ambaye pamoja na taabu nyingi zilizompitia, changamoto mbalimbali, vikwazo vya kila aina, lakini kamwe hakurudi nyuma katika kuhakikisha umma wake unawafikia ujumbe uliokuja kwake, sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Ndugu zangu Waislamu, nichukue nafasi hii kuwahusieni kwa wasia bora, wasia usiopitwa na wakati, wasia wenye thamani ukilinganisha na zile nyasia tunazohusiana kila siku, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Usiku wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kujihusia mimi, mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fanyeni hivyo huku tukihakikisha tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi wenye imani almuttaqin. Ndugu zanguni, alhamdulillah tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, na kwa mujibu wa kalenda, bila shaka hii leo itakuwa ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Safar, mwezi wa mfungo tano. Bila shaka inawezekana ikawa Ijumaa inayokuja ikawa ndani ya mwezi wa Safar au nje ya mwezi wa Safar.
Nakwambia kanzu ya Ijumaa kuvuliwa Alhamisi. Kwa vile tunaingia katika mwezi wa mfungo sita, Rabiul Awwal, mwezi ambao kuna madhani na kauli zenye nguvu kwamba ndio mwezi aliozaliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nichukue nafasi hii kuwasomea aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii ameambiwa yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na lengo la kuambiwa maneno hayo ambayo nami nitayasema hapa, kuambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kabla ya kusema haya apate kutiwa nguvu, kuthibitishwa kwa moyo wake, ili afanye kazi aliyotumwa nayo, kuwafikishia watu ujumbe na kuishi katika dini ya Kiislamu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka wajaaka fi hadhihi alhaqqu wa maw'izatun wa dhikra lilmu'minin. Ewe Muhammad, anaambiwa na Allah Subhanahu, kila mmoja tunakupa habari zake katika hawa mitume kwa kiasi ambacho utakithibitisha kifua chako katika Uislamu, ili uishi katika Uislamu pasi na shaka, ili usonge mbele katika dini yako kwa kutekeleza yale yote anayotaka Mwenyezi Mungu yatekeleze na kuyaacha na kuyaepuka yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka uwe mbali nayo. Unafanya hayo kwa kukusomea habari za mitume iliyopita. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka, tunakusomea habari za mitume wenzio waliopita ili nawe upate ithibati ya nafsi yako katika kuishi katika Uislamu. Wajaaka fi hadhihi, na imekujia wewe katika vichwa vyao, katika historia za mitume iliyotangulia, vitu vitatu: alhaqu, kukubainikia kweli kwamba dini unayosimamia ni dini ya sawasawa, wa mauidha, lakini kwa kupitia visa vyao wewe Muhammad utapata mawaidha, wa dhikra, na utapata kukumbuka memo, historia kwa waumini wote wa Ndugu yangu Muislamu, aya hii ni miongoni mwa aya zinazoeleza wazi ukweli wa mtu kushughulika na historia ya sawasawa. Moja, bahati mbaya, moja katika vitu ambavyo kwamba tumeachana navyo sisi kama Waislamu ni kushughulika na historia yetu, kuanzia sisi wenyewe, wazee wetu, baba zetu, babu zetu, mababa wa babu zetu, kitu ambacho kinatupelekea sehemu kubwa ya kujisahau na kutojithamini na kutoenzi na kuendeleza yale ambayo kwamba tumeyapokea kutoka kwa wazee wetu hao. Lakini pia inatupelekea sisi kujiona kama wageni katika maeneo tunayoishi. Rudi katika aya hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sote tunajua nafasi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa yeye ndio akramu nasi khalqan wa khuluqan, kama walivyomwita wenye kumwita al-insanu kamil, mwanadamu aliyokamilika. Wenyewe siku zote wanakuambia al-kamalu lillah, lakini watu waliopitia manaqib na habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mtu safi, mtu kamili, hakuwa na kombokombo, lakini pamoja na ukamilifu wake, pamoja na utume wake, pamoja na msaada Kupokea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dini hii, bado anahitaji kama mwanadamu kupata historia ya huko na watu waliotangulia kufanya kazi hizi kabla yeye, ili kupatikane hichi alichokitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma nuthabitu bihi fuadak, ili tupate kukuthibitisha kifua chako ewe Muhammad katika Uislamu. Miongoni mwa mambo yatakayokufanya wewe uwe na ithibati kuwa Muislamu mwenye kujiamini utakayeweza kuamua unayotaka, basi pia kujua waliokutangulia katika kazi hiyo waliishi vipi. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyoona sehemu nyingi katika Qur'ani, sehemu tukufu. Kuna sehemu alipata kuambiwa tilka rusulu, baada ya kutajiwa mtume mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Hao ndio mitume Muhammad waliokutangulia wewe, tumewafanya bora baadhi yao kuliko baadhi nyingine. Nini? Ma nuthabitu bihi fuadak, ili apate kuthibitisha kifua chako kwamba haya ndio yafanya wako waliotangulia, changamoto zinazokupata zilitangulia kuwafika waliokuja kabla yako, na mimi wacha zifike na nisome kwao ili nipate kujua waliwezaje kung'amua changamoto walizopata na wakazitatua wakaendelea katika maisha. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, mimi na wewe tuna ambao hatuna utume, hatuna chochote katika kuhakikishia juu ya wema wetu, lakini bado tunatakiwa tuwe katika Uislamu. Maana yake ni nini? Nasi kadhalika tunatakiwa turudi nyuma kuangalia historia aliyotangulia ili tuthibitishe vifua vyetu tuishi kama walivyoishi wao. Qala Allahu tabaraka wa taala, walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nuri wa dhakkirhum bi ayyamillah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nuri wa dhakkirhum bi ayyamillah inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni tena enyi Waislamu pamoja na kuhusia nafsi yangu tumcheni Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Hakuna kitakachosaidia katika maisha yetu haya ya mapito, kadhalika maisha yetu ya hakika akhira, isipokuwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utujalie sisi miongoni mwa waja wako wenye kukucha. Ndugu zanguni, kuna umuhimu sana wa sisi kujua historia yetu. Tena si umuhimu tu, ni lazima, ni wajibu. Miongoni mwa vita wanavyopigwa Waislamu sasa hivi ni kusahaulishwa nyuma ya huko walikotoka, na bahati mbaya na Waislamu wengi wamekwenda na muvu hiyo, hawajishughulishi na historia ya wazee waliotusababisha leo kwa nini sisi tuko hapa msikitini. Haikuwa hivyo automatically kwamba sisi tumekuwa msikitini au sisi binadamu ambao kwamba tunaamka asubuhi na kufanya kazi zetu, ghafla tunajikuta tunafahamu ya Hatimaye mimi na wewe leo tukawa tunajiita Waislamu. Mimi naitwa Walidi, wewe unaitwa Walidi, lakini wote ndani ya nafsi zetu tuna kitu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nani aliyosababisha? Nani akafanya sisi tukawa Waislamu? Nani katika sisi hapa amekutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hakuna hata aliyokutana na Said bin Musayyib ambaye yeye ni tabi'i, hakuna, ila tulikutana humu humu, kwa mfano na akina Shekhe Tabaza, Sheikh Hassan bin Amiri, tulikutana nao, Sheikh Muhammad Ayubu, Sheikh Nurdin Hussein, tulikutana na Sheikh Mahmud Abdallah Mtekule, Sheikh Abdallah Idi wa Sugembo, Sheikh Abdul Maguno, Sheikh Alfani Kiumbe, Sheikh Amiri Tajo, hapa ndio wakubwa, Sheikh Takadiri. Mwenyezi Mungu awarehemu wote, awape vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayafanye makaburi yao kuwa ni raudha min riyadil janna, na wala yasiwe mashimo miongoni mwa mashimo ya moto. Sisi tuna haki ya kujifunza kutoka kwao, na tusipofanya hivyo tukawakumbuka watu wale, japo kwa kuwatilia fatiha tu, tutakuwa tumekosea sana, kwa sababu wametufanyia fadhila kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala tansabu fadla bainakum, msisahau mabora na mazuri mliofanyia. Wametufanyia mazuri sana. Leo mimi na wewe sasa hivi tunahangaika huko nje, pengine kila mmoja amevaa na kuvaa yeye kwa dini aliyokuwa nayo, lakini kala wa hasha. Tizama tulivyopendeza, tizama tulivyotulia, tizama nidhamu tuliokuwa nayo tangu tumeingia hapa mpaka tukasikiza adhana na sasa tunasikiza khutba, na atakuja kuswalisha, ataswalisha, tutapeana mikono baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu tutatoka. Hizo vitu bahati mbaya ni vitu vilipangwa na watu waliopokea na kupokezwa. Ndugu yangu Muislamu, acha kutofikiria, kutozingatia na kutokuwa na kumbukumbu. Muislamu anatakiwa awe na vitu vitatu: dhikra, wenyewe wanaita tadhakur, kwanza mazingatio, tadabbur, na cha tatu fikra, kama ni tafakur. Usikose hata kimoja. Ni vile tuko kwenye khutba, ingekuwa tuko darasani tungejaribu kueleza tofauti ya mambo matatu: ma huwa tadhakkur wa ma huwa tadhakkur wa ma huwa tafakkur. Tunatakiwa tuwe na hali kama hiyo, lakini tuko katika khutba tunaambiana. Ujumbe wangu leo, Muislamu, tuna haki ya kujua tarehe yetu, historia yetu, ndio itakayotutia uchungu, ndio itakayotuweka sawa, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na haki hiyo, Mwenyezi Mungu akamwambia, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka wa ja'aka fi hadhihi al-haqqu wa maw'izatun wa dhikra. Vitu vitatu lazima wewe leo kutoka hapo ufanye kazi, ukajue mzee wako alikuwaje, babu yako alikuwaje, babu wa baba yako alikuwaje, uangalie namna alikuwa na Uislamu akakusogezea mpaka ukawa nao wewe leo. Ukifanya hiyo vizuri, utaweza kuenzi Uislamu. Basi utapanda hivyo mpaka utawakuta swalihin, swalihin, tabi'in, tabi'in, asahaba, sahaba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayahudi kwa kujua kwamba hilo litapelekea watu kufikia kwenye mafanikio, wamepigwa vita vya kifikra nyote nyinyi, eti leo kutajwa mtu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya hadhira kama hivi ni kitu haramu. Tusemeni inna lillahi. Asipotajwa Mtume Muhammad mbele yetu sisi, atatajwa nani? Nani atakayetajwa ambaye utajo wake sisi unatusaidia? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mwenyezi Mungu anasema hakika huyu Mtume Muhammad amekuwa ni kigezo chema kwenu. Bila ya kutajwa mbele za watu, vipi utapata kigezo?
Nadhani watu wote wana nafasi ya kama walidi kuingia madrasa kusoma na kusomesha. Wengine wanaona nazi, wengine wako kwenye madaladala yao kule, wengine wako feri sasa hivi wanafua, wengine wako humu msikitini lakini hawana haja ya kutupa hiyo, wanangojea muondoke waweke viatu pale. Hawa tusipowatajie Mtume katika mitaa yao, katika viunga vyao, katika wilaya zao, watamjua wapi Mtume Muhammad? Nini maana ya alama ile warafa'na laka dhikrak? Lakini Mayahudi wametupatia, wametuweza. Leo hii issue ya watu kugombana hii juu ya kumtaja Mtume na kutomtaja mbele za watu ni sahihi au si sahihi? Mwenyewe katajiwa waliotangulia, hilo someni Qur'an, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi, tunakutajia mitume waliotangulia wewe Muhammad, Yusufu umjue, Zakaria umjue, Ismaili umjue, Dhulkifli umjue, Ibrahimu umjue, Saleh umjue, Hudi umjue, Yunus umjue na wengine wajue. Ma nuthabbitu bihi fuadaka, ili mpate kuwa na nguvu. Sisi lazima tutajiwe wazee wetu, wazee wetu, mpaka tutajiwe Mtume Muhammad ili iwe na vifua vyetu sisi tuwe na nguvu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hili. Nimetanguliza haya ili msije mkagombana mkaona ni kitu cha ajabu. Yale ni mambo mmewekewa tu, tukiingia mfungo sita sisi tumtaje Mtume, wengine wanasema msimtaje, ili mpate kuwa laini, mpate kujua historia yenu, mpate mkute dunia watu wake, mtajiwe watu wengine, mtajiwe. Duniani kuna siku ya baba, duniani kuna siku ya mama, duniani kuna siku ya mtoto, duniani kuna siku ya mzee. Ndugu yangu, duniani kuna siku ya samaki, mpaka samaki ana siku yake. Asipatikane siku ya Mtume Muhammad. Tumepatiwa sana. Bwana mmoja anasema, anamaliza, mathalu qaumin nasu tarikahum kalafiti hayyin fil qawmi intisaban au kamadhlubin ala dhakiratin yashtaki min silati al-madi biwada. Ahmad Shauki Bey rahmatullah alayhi, amiru shuara, anasema mathalu qaumin, mfano wa watu katika jamii, nasu tarikahu, waliosahau historia yao, kalafiti haki fil qaumi intisab, ni sawasawa na machokora, sawasawa na watoto wa mitaani, sawasawa na watu wasiojulikana baba zao na mama zao, wale watu ambao hawana haja ya kujua tafuta historia yao. Kalafiti hai ni sawasawa na machokora, au kama maghlubin ala dhakira, au sawasawa na wenda wazimu. Maghlubin ala dhakira, sawasawa na wenda wazimu. Nani katika sisi anataka awe chokora? Nani miongoni mwetu sisi anataka aonekane mwenda wazimu? Kama hatuyataki hayo, turudini katika kujua historia ya wazee wetu, tuendeni mpaka historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie sisi wenye kuyasikia maneno na kuwafuata kuwa mema. Fungo sita wapo majukwaa yote haya, misikiti yote hii, viwanja vyote, maskani zote, nendeni mkamtaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nendeni mkaseme leo ni wiki ya Muhammad, ajulikane. Wenzenu wanafanya kazi ya kumchora Muhammad, anakuwa katuni huko Sweden, Faransa, mnajua. Nyinyi huku bado mpaka leo mnagombana na tangu serikali. There is no one, hakuna mtu ambaye ana haki ya kutajwa mbele za wengine zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye alikuja kukusanya hivi. Namaliza, mmoja katika washairi anasema hivi, walqamaru dunaka fi husnin wa fi sharaf, walbahru dunaka fi judin wa fi karam, akhuka Isa daa maitan faqama lahu wa anta ahyaita ajyalan min al-adami ya Muhammad, sallu ala Taha habibikum. Aliamua kumtaja Mtume Muhammad katika sifa ya kisawasawa ambayo ndio inayopelekea sisi tunatakiwa tuwe tunamtaja wakati wote. Akasema ule mwezi unauona haukupati ule Muhammad katika uzuri na katika utukufu, hata bahari haikupati katika utajiri na ukarimu. Kwa nini? Anatetea hoja yake hiyo, akhuka Isa, Ndugu yako Isa ibn Maryam daa maitan faqama lahu, alikuwa ana uwezo wa kumuita maiti kaburini akasimama yule maiti, lakini wa anta ahyaita ajyalan min al-ardh, wewe umekuita Isa, wewe umeokoa jamii yote ambayo haikuwepo kabla yako. Isa ibn Maryam yeye alikuwa na uwezo wa kuhuyi waliokuwa hai. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kimaana aliweza kuwahuyi na kuwatengeneza wasiokuwepo kabisa. Maana yake ni laiti sisi sio kupata shongo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusingekuwa watu wa hivi sasa hivi, tungekuwa sijui jamii gani huko hivi. Sisi leo tumekaa hapa, baada ya yote haya tunasema Allahu akbar. Baada ya yote haya katika basi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Na hayo mawili ndio ujanja wa kidunia. Kama usemi ashhadu an la ilaha illa Allah, huo utakapokuwa wewe bado sio mjanja wa dunia. Nani anakufikisha hapo? Ni ujio wa Mtume Muhammad. Kwa maana hiyo sisi tumekuwa hai kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekuja kutukataza zina, amekuja kutukataza riba, amekuja kutukataza ufisadi, amekuja kutukataza utapeli, amekuja kutukataza na kutukataza vyote. Mpaka leo hii kama tunafanya ni sisi wenyewe, lakini hakuna mtu asiyejua kama zina ni haramu, hakuna mtu asiyejua kama ni kamari na kubeti ni haramu, hakuna asiyejua kama riba ni haramu, hakuna asiyejua kama uchawi ni haramu. Yote hayo amekuja kuyataja wazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtu anatakiwa atoke sana ili dunia hii iendelee kuwepo. Mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi yake kwetu sisi alipewa nafasi ya kumaliza ulimwengu wote. Rudi katika tarehe yake na tukio la Taif. Malakul jibal wanamwambia, ya Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha kuwafanya chochote unapotaka hawa watu wanaokuletea mambo ya kijingajinga, tuwamalize sasa hivi. Amepewa nafasi ile ile aliyopewa Nabii Allah Nuhu alayhi salam. Nuhu alipewa nafasi hiyo kabla hajapewa, alitumia mwenyewe, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, ee Mwenyezi Mungu wangu ulimwenguni usimwache kafiri hata mmoja, innaka intadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Mungu kumwacha kafiri hapa, ukafiri utaendelea na hakuna hata mmoja atakayemzaa isipokuwa tutaendelea na kuzaa makafiri kwa makafiri. Nafasi kama hii amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye akumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa wote hapa, bali alitazama sisi watu wa Magomeni Kichangani, akawatazama watu wa Tandale, akawatazama watu wa kule kwa Mparange, akawatazama watu wa kwenu Lushoto, akawatazama watu wa Mwanza, akasema ya Rabbi, usimuue hata mmoja, inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allaha wala yushriku bihi shay'a, isipokuwa mimi namtaka hawa wanaonifanyia ushenzi kama wao hawanijui kwa ujinga wao, Mwenyezi Mungu atajalia kutoka katika migongo yao na vizazi vyao watu watakaomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua ile ikafika pale, wale hawakujua Mtume Muhammad, lakini waliwazaa leo wametuzaa sisi, tunamwabudu Mwenyezi Mungu na wala hatumshirikishi na chochote. Ni haki yetu kumtaja mtu aliyofanyia wema na maovu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Akawaza mpaka akajiona mtama kweli. Ikawa sasa tatizo lake kila akimuona kuku anakimbia, kwa sababu yeye mtama azaliwa na nani? Alimaliza hospitali na waganga wote, hakupona ugonjwa ule wa kujiona yeye mtama. Akapatikana mtu mmoja alisimama kwa saikolojia, akakaa naye ndani kwa muda wa siku 21, kamweleza namna alivyomweleza, wewe sio mtama, wewe bwana sio mtama, wewe ni binadamu. Hiki ni kidole, hiki kidole, hii ni pua. Umeona? Mtama hakuna kidole, hakuna pua, hii ni kichwa. Akajieleza mpaka akajiona yeye sio mtama, akatoka nje baada ya siku 21. Kwa hiyo sasa alhamdulillah, jamaa yetu kapona. Umesikia kidogo? Usiwe na wahmu kwa kuona, usiwe na wahmu. Ghafla baada ya kwako nenda wewe sio mtama, inna lillahi wa inna ilaihi. Kufika mlangoni kakutana na kuku mbio. Kazi yote tuliyoifanya hiyo, akarudi tena kitandani, anahema hivi bwana, anasema.
Biha majani na kwenda mpaka kumtaja na Mtume Muhammad. Shamaliza khutba wewe mwenyewe.